Nilialikwa kama walivyoalikwa watu wengine, nikaona niweze kwenda kuangalia movie. Movie nzuri sana.
Hii ni mara yako ya ngapi kuja kuangalia movie kama hivi?
Movie kama hii mara ya kwanza.
Yeah. Mara ya kwanza.
Ah.
Tofauti kati ya wasanii wengine na Gabo, unaona ni ipi tofauti?
Majina, appearance, na vile vile kila mtu ana talent yake.
Tutegemee Kiba kwenye movie yoyote zinazokuja?
Mbona sijajibu swali umeingia lingine?
Bwana, mimi na swali moja hapa.
Kila mtu ana talent yake. Kwa hivyo Gabo ana uasilia fulani ambao upo, anavaa uhusika sana katika sehemu ambao ana act.
Ali, tunaona Swahili Flix imeingia zaidi kwa waigizaji wa movie, lakini kwa wasanii wa muziki pengine kama unawatenga hivi. Hili wewe unalizungumziaje?
Nadhani kama wanajihusisha na sijui kama wanajihusisha na muziki. Nadhani wanajihusisha na movie.
Yes, na unazungumziaje sasa waweze kuingia vile wakati muziki, unaona muziki mnavitisha
Muziki una platform nyingi sana, inatosha. Wacha wafanye kwenye movie.
Kiba, tusha kushuhudia kwenye moja ya filamu za kibongo hapa ambayo ni Kikojozi. Na baada ya hapo hatuja kuona tena, ila leo hii tumekuona umekuja kushuhudia uzinduzi wa movie. Vipi, tutarajie tena kukuona kwenye filamu?
Siwezi kusema katika hilo, lakini mimi ni mwanamuziki na focus na muziki sasa hivi. Vile vile niko na business nyingi za kufanya, lakini vile vile hainisababishi kwamba nishindwe kufanya movie kama napata nafasi. Kila kitu nafanya kwa sababu usanii una ni wigo sana mkubwa sana, una vitu vingi sana vya kufanya. Kwa hivyo kama nitapata chance naweza kujiingiza na nikafanya, nikajaribu kufanya moja.
Baada ya kuiangalia filamu hii ya Bonga, kwako una comment gani?
Filamu nzuri sana. Mimi ninachoomba kwanza, unajua sanaa ni kitu ambacho kinapendeka sana. Sanaa ndo tunaishi sanaa muda mwingine sisi. Sikiza muziki unaishi sanaa. Ukienda saluni ukasukwa ukatengenezwa nywele, it means sanaa. Ukijiremba, ukipendeza vizuri sanaa, ukivaa nguo vizuri fashion ni sanaa. Umeelewa? Sanaa ina upana mkubwa sana. Umeelewa bwana? Ila ninachotaka kusisitiza ni kwamba kama wanasanaa hawatokubaliana kukunja ngumi, sawa, namaanisha kwamba sasa hivi wako hivyo wame separate. Umeelewa? Hawajashikamana. Wakishikamana itakuwa nzito. Kwa wakikiki kwa pamoja ita make sense. Kama alivyosema Gabo ndani. Atokipiga inaweza ikaumiza, lakini hivi hivi inakuwa ina so nachoomba kwamba watu washikamane kwa sababu nguvu ikiwa kubwa ndio wataweza kusonga mbele. Nitegemea kuona watu wengi sana leo, wasanii wengi sana. Sana, na mimi nimekuja kwa mambo mengi tu, sio kwa sababu namkubali tu Gabo, nakubali wasanii wengine wengi, lakini sijawaona. Nimeona wachache. Kwa hiyo ni vizuri wakishikamana na waweze kufika mbali.
Moja kati ya vitu ambavyo ni vigumu sana kwa wasanii wa Bongo Flava, wasanii wa Tanzania hapa ni kutenganisha umaarufu wao na familia zao. Kwako Alikiba umefanikiwa hivyo kwa namna gani?
Kutenganisha
Familia na kazi zao ambao wanafanya ambao ni kazi ya sanaa, lakini wewe umefanikiwa hivyo. Namna gani ambavyo, yani kitu gani ambacho kimekuwezesha wewe kuishi katika maisha hayo, kutenganisha familia yako na sanaa yako?
kwa sababu tunaishi maisha ambayo yako real. Sijui unanielewa. Mi naishi kama nyinyi mnavyoishi. Mi siishi kistar. Nikisema niishi kistar mtaniogopa hapa wote. Sababu naweza kuishi kistar. Umenielewa eh? Ningepita hapa na watu hata mngenifuata na ma interview sasa hivi nyinyi mnaweza mkanifuata mimi nikiishi kistar. So sitaki kuishi kistar kwa sababu na enjoy maisha ambayo ninaishi. Na vile vile sioni sababu kwa sababu hakuna anayejua kesho yake. Kwa hiyo tuishi katika usawa, lakini najua mnaelewa naheshimika sana na najiheshimu sana. Kwa hivyo kitu ambacho nitasema leo, nawashukuru sana waandishi habari. Endeleeni kufanya kazi yenu na msupport sanaa ya wasanii wa Tanzania. Thank you so much.
Hii ni platform ya biashara. Swala la kukuza jingine, swala la biashara jingine, ni vitu viwili hapo. Yes.
Pia tungependa kufahamu Gabo, wenzetu mbele huwa wanasema hata budget ambayo imetumika katika maandalizi ya filamu zao.
Tanzania hajawahi kusema.
Ndio wewe wa kwanza, mengi umefanya mapya.
Hajawahi kusema.
Kwa nini inakuwa ni ngumu kusema?
Sijui, kwa sababu industry haiko rasmi. Industry ikiwa rasmi, watu wanaweza kawa wanatiririka wanasema. Okay.
Gabo, umekuja kwanza kabisa kutambulisha kwenye Swahili Flix. Unadhani ni kitu gani ambacho cha
Mimi naamini kwamba pale ofisini labda au kwenye timu yao kuna watu wanakaa wanatizama, kwa hiyo wao wakaona waanze na hii. Kwa kwangu mimi ni faraja, lakini pia ni alama nyingine ya maulizo kwamba natakiwa nifanye nini na nini na nini, kwa nini mimi? Yes.
Swali lingine kwamba Gabo umekuwa ni mtu ambaye unabadilika character. Mara leo umecheza kama Makonde, leo hivi na leo hivi umekuwa unacheza kama Msukuma. Ni kitu gani hasa ambacho kinapelekea unakuwa na uwezo mkubwa kiasi hicho?
Ukisoma darasani tunaambiwa kwamba msanii ni kama karatasi nyeupe ambayo haijaandikwa kitu. Kwa hiyo iko radhi kuandikwa au kuchorwa chochote na lugha yoyote na mtu yoyote, na ikaleta tafsiri kwa mtu atakayesoma kwamba hapa kaandika mtoto mdogo au mchoro huu wa samaki, ndo msanii inabidi awe hivyo. Yaani ili ujiite msanii lazima uwe hivyo, uwe flexible, ndo unaweza ukaingia kwenye hiyo platform. Ukiona kidogo una mapungufu ya hapo, inabidi ujitahidi ili uwe hapo.
Swahili Flix ni platform ya kuuza na kusambaza movie za wasanii. Unadhani changamoto pekee ya wasanii wa filamu ni usambazaji ama ni platform pekee yake ama ni kuna changamoto nyingine ukiondoa usambazaji?
Siko special sana kuzungumza.
Naomba
Bwana, shukrani nyingi, usijali bwana, pamoja pamoja
pamoja. Shwari, kuna mtu let down ndo maana.
ama naona poa. Issue ni kwamba ukiachilia mbali kwamba wao wako kwa ajili ya kuinua soko, ukiachilia mbali hiyo issue, umeelewa vizuri bana, ni zoezi tu ambalo
Mimi nazungua piece na wewe.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe KidaniStars kwenye YouTube channel.